Ni mtu ambaye akili zake zipo kichogoni, ni toto tundu, ni watoto wahuni. Yaani ukizungumzia genge la wahuni Tanzania hii ni watoto wa Mudi kaka. Sasa mtu muhuni sasa kuleta kama anaweza kutumia. Sasa kalkuleta zangu bwana zinagonga kama kawaida yangu. Tulianza na 0-0, tukaja 0 jumlisha 1 ikawa 1, tulipotoka kwenye 1 3 jumlisha 1 ikawa 4, 4 jumlisha 3 ikawa 7. Ndio hizo leo tupo nazo kibindoni. Sasa tunakwenda kwenye mchezo tatu, mechi ya leo 10. Vidume vile vinafuzu robo finali. Na kaka, nimekwambia gusa achia twende robo finali sasa. Hii sasa hivi sio gusa wala kwa tushamalizana naye huyu kaka. Hii ni gusa achia twenzetu robo finali. Na vidume leo vina mambo mawili tu. Mambo haya mawili watu watakuwa wanajiuliza mambo gani? Tukishinda mchezo wetu wa leo, na uhakika tunashinda. Tukishinda mchezo wetu wa leo ina maana Yanga itakuwa imefuzu robo finali, sio kwa njia kwa kanuni kibabe zaidi. Cha pili tutachupa kutoka nafasi ya 6 tunakwenda kukamata nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Hizo ndo takwimu za mtandao wao wa CAF www.caf.com pamoja na mtandao wa www.fifa.com. Kwa watoto wa Mudi bwana hawezi kufuzu. Kwanza wamejaribia mpaka sasa hivi kimekuwa kikundi cha vibaka, kimekuwa kikundi cha wahuni. Na ni kwa nini nimekuambia kimekuwa kikundi cha wahuni? Mpaka sasa hivi wamezuiliwa mchezo wao wa kesho. Watoto wamepigwa marufuku hata kutembea njiani kesho haruhusiwi. Yaani walale majumbani kwao. Na kwa taarifa ya mtandao wa www.com, mtoto wa Mudi kama ataonekana kesho hapo afungwe jela miaka 48 na anapokwenda jela apigwe bakora 18. Na kuelekea robo fainali ya watoto wa Mudi kwamba CAF kupitia mtandao wa www.caf.com kwamba wanaongeza adhabu, maana kule wamefungiwa mechi yao bila kuja kesho mashabiki. Cha pili wamepigwa faini ya dola 800. Sasa dola 800 nikipiga kwa haraka haraka kama bilioni 200. Sasa bilioni 200 mpaka jana kwa watoto wa Mudi wamechanga milioni 30. Yaani bilioni 800 na milioni 30. Unaona balaa? Nimekwambia hivi, unaacha ndugu yangu, mtu unadaiwa bilioni 200 unachanga milioni 30, na ile inaweza nikasema ilikuwa nguvu ya soda, biashara imeshaisha kaka. Na leo nimeangalia kwenye peji yao hakuna hata toto la Mudi waliochanga hata shilingi 100. Kwa hiyo sasa hali mbaya. Nimekwambia hivi, mimi jana takwimu zao kwa watoto wa Mudi mpaka jana wamechanga milioni 32, ila mpaka leo asubuhi, mpaka leo hata shilingi 100 hajachanga. Lakini mimi nilikuwa na wazo kitu kimoja, nikiwa kama rais wa wote Tanzania, kutokana pesa unaodaiwa ni ndefu. Sasa mimi kuna kitu mimi siwezi kuwachangia, ila tuitishe pambano, maana leo tukicheza mchezo wetu katikati hapo kutakuwa kuna hata mechi. Ndio hivyo kaka, tunapisha timu ya taifa. Sasa wakati tunaipisha timu ya taifa, tuitishe pambano la mimi na yeye, na mechi hii tutakuwa tunaita changia mtani. Mechi hii mechi sijui nirudie.
Rudia.
Kutokana na adhabu aliyoipata mtoto wa Mudi ni kali, kupigwa faini kuto kuingia uwanjani kesho, pamoja na kuwalipa CAF bilioni 200. Sasa mpaka jana amechanga milioni 30 tu. Sasa deni lilobaki bado kubwa. Sasa mimi naomba watoto wa Mudi wasijifiche. Sasa kwa sababu leo tunamaliza mchezo wetu na wao wanamaliza kesho ile papatu papatu yao, naomba sasa, kwa sababu katikati hapo kutakuwa kuna ligi, kutakuwa kuna mechi za kimataifa. Sasa naomba tuitishe wao waitishe za wao wenyeji, waitishe pambano la mimi na yeye, na mechi hii tutaiita changia mtani, maana hali mbaya. Changia mtani, maana hali mbaya kaka. Na hii CAF jana kupitia mtandao wao wanasema mtoto wa Mudi kashafuzu kwa kikanuni. Wanasema kwenye mechi za robo finali wanaongezea adhabu nyingine. Niulize adhabu gani? Wanasema adhabu wanakwenda kuongezea watoto wa Mudi wakiingia uwanjani, wanapoingia uwanjani bakora 10 na wanavyotoka bakora 10. Kwa hiyo bakora 20 kwa siku watakuwa wanapigwa hapa. Watoto watukutu, watoto wasumbufu, watoto waharibifu, watoto washenzi wale. Kwa sababu uwanja wanatumia gharama kubwa sana kuukarabati, alafu Tunakwenda kung'oa viti. Sasa adhabu hii ya pesa na kufungiwa mechi moja haitoshi. Kwa hiyo CAF anasema naongezea adhabu nyingine ya kupigwa bakora kwenye mechi za robo finali. Watapigwa bakora mechi ya kuingia ndani bakora 10 na kutoka nje bakora 10. Hiyo ndio adhabu ya watoto wa Mudi. Mwarabu leo bwana, kwanza nikivuta takwimu huyo mstari ya kwamba kumbe yule Belouizdad nasikia ni kaka yake. Yaani huyu ni mdogo, Belouizdad ni kaka yake. Sasa kaka mtu alitukabaga kule sisi wauza visu, mwisho siku katika pita pita zake kapita kiwambazi mwa muuza visu, kala ngeta tukampiga 4 hapa. Kama unakumbukumbu mechi, watu wakasema tuwezi kufuzu. Wanasema Yanga tulikuwa tuna mlima mkubwa, lakini tukaja tukapita kiulaini tukafuzu robo. Sasa nakwenda kukutana 4 hiyo tulimpa mnoa. Sasa nakwenda kukutana na mtoto ambaye hata ubobo wa shingo hujamtoka nani, MC Alger. Huyu sasa zile 4 zilizompiga kaka yake ni ndogo. Huyu leo naona mkono unakwenda kusimama. Atajuta kunifahamu. Atajuta baba hii. Wewe ndio unaitwa kisima cha burudani kaka. Mwambieni aje kisima cha burudani. Baba anatokaje? Robo finali mimi naiona. Anatokaje? Mimi tayari nikishinda mchezo huu, unaenda nakwenda kukaa nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika.
Wameongeza pointi pia.
Watoto wa muda ongeze point wapi? Waongo wameongeza point wapi? Sasa huko kuongeza pointi waulize baada ya papatu yao ya kesho, waulize watakwenda kuchupa mpaka nafasi ya ngapi? Maana mimi tayari na uhakika wa kwenda kukamata nafasi ya 5. Haya, mtoto wa Mudi anakwenda kukamata nafasi ya ngapi? Maana wasija akasema ameongeza kwa papo kama mashine ya kusaga, na kuna mtu anaongeza point anachupa kutoka nafasi ya 6 mpaka nafasi ya 5. Kwenye misimu minne mtoto wa Mudi aliocheza kwamba alikuwa anatoka nafasi ya 7 anashuka chini. Na yani wewe mwisho wake nafasi ya 7 kushuka chini. Sasa kidume mimi mpaka sasa hivi nikishinda mchezo huu nakwenda kamata nafasi ya 5 kwa hiyo ya 4. Kwa hiyo unaona ubora wangu mimi huwezi kuniunganisha na kile kikundi cha wauni kaka. Hii ni hatari kaka. Kwa sisi kuzungumza watu wenye ubora duniani ni sisi. Timu ya Nyamani, timu ambayo ina vurugu. Lakini ukitaka vurugu weke watoto watukutu, watoto wahuni, kundi la majambazi, watoto wa Mudi. Ninaposema kundi la majambazi ni kundi la majambazi kwa sababu jambazi huvunja mageti na mtoto wa Mudi kavunja nini? Kavunja viti. Kwa hiyo watu wanachanganya kwenye kundi la wahuni aka majambazi. Kwa hiyo mchezo huu wa leo tumekuja kama kuhitimisha mechi maisha hii. Hapa tumekuja kama kuhitimisha tu kama sheria za CAF zinavyosema. Na nimeangalia MC Alger jana. Uzuri. Wako vizuri. Hajakataa gari, hajakataa. Lakini sasa yani TP Mazembe ndio maana wanaitwa wazembe. Unakataa gari unakubali uwanja, unakataa kwa sababu unakubali kuingia chumbani. Huyu amekubali kaka. Yaani huyu ametii visharti na vigezo kuzingatiwa. Ile jeshi la polisi linasemaga tii sheria bila shuruti. Amekubali. Sasa walipokubali, sio walienda kufichama wapi? Maana kila nikiangalia msaja siwaoni. Sasa watajua kama alienda kukaa mbinguni, walienda kaa peponi amejifukia, watajua wenyewe. Lakini mimi najua huko alikokwenda kufichama, lakini kwenye pichi lazima waje saa 10. Kwa hiyo wakitia maguu tu kaka na mdunda na muamba.
Tunaposema Maks Media tunamaanisha habari ya mjini. Yes, tunasema Maks Media kwa sababu kila habari ya mjini lazima uipate, lakini usisahau kitu kimoja, inabidi usubscribe, ucomment, alafu ulike. I say utakumetisha sana. Kila jambo la mjini likiibuka utaambiwa kutoka Maks Media. Allah.